Mimi kwa majina naitwa Isaya Marcus Kigava, ni mwenyekiti msaidizi wa utume wa Karismatiki Katoliki jimbo la Iringa.
Kongamano la wana Karismatiki katika jimbo kuu la Iringa limezinduliwa leo tarehe 5 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025 katika kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia ya Kihesa. Huku mwenyekiti wa Karismatiki alikuwa na haya machache ya kuzungumza juu ya kongamano hili ambalo limezinduliwa hapa.
Kongamano hili litakuwa ni la siku 10, kwa maana kwamba tunaanza leo mpaka tarehe 14 ndipo ambapo tutakuwa tunahitimisha kongamano letu. Kongamano hili ni bure, hakuna chochote ambacho mtu anatakiwa kujipanga nacho, zaidi tu ni yeye kufika. Kwa hiyo kwa watu wanaotoka mbali, basi kitu ambacho atatakiwa ajiridhishe ni namna tu anavyoweza kufika. Akifika kituoni, zipo pia sehemu za kulala ambazo atapewa. Kwa hiyo anaruhusiwa mtu yoyote kushiriki na wanakaribishwa watu wa namna zote.
Na je, kipi kinakwenda kufanyika katika kongamano hili?
Kama ilivyo, unajua Kanisa Katoliki limetangaza kwamba huu ni mwaka mtakatifu, ambapo kauli mbiu ya kanisa ni kwamba mahujaji katika matumaini. Kwa sisi kama wanakanisa tunalo tumaini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, akafufuka pia na ametuzaa sisi kama watoto wake. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachokifanya kwenye hili kongamano ni kujaribu kurithisha lile tumaini kwa watu ambao kwanza wanaamini lakini hawana hilo tumaini, lakini na wengine ambao hawajaamini bado. Kwa hiyo utaratibu wetu ni kwamba tutakuwa tuna mkutano wa nje, ambao katika mkutano wa nje itakuwa tuna lengo la kuhubiri au kutangaza habari la tumaini tulilonalo katika Yesu Kristo na kuwavuta watu ambao wana uvuguvugu wa imani na wale wasio na imani kabisa wapate kusogea. Lakini pia tutakuwa tuna ratiba za asubuhi ambapo hapo tutakuwa tuna mafundisho ya ndani. Hayo mafundisho tunalenga kwanza, tutakuwa tunafundisha imani Katoliki, lakini pia tutakuwa tunafundisha habari ya uponyaji wa familia na ndoa kwa ujumla, ili watu wapate kujua lipo tumaini, wale waliokata tamaa wapate kutambua yupo Yesu ambaye alitufia na kanisa lake moja takatifu Katoliki kwa ajili ya kutufundisha na kuendelea mbele.
Swali ambalo bado najiuliza, na je, ni akina nani haswa ni washiriki katika kongamano hili?
Hili ni kongamano kama nilivyosema la watu wote. Kwa hiyo tunakaribisha watu wa majimbo yote, na utaratibu wetu ni kwamba itakuwa kuanzia saa 9 kamili tunakuwepo uwanjani. Lakini kuanzia asubuhi mida ya saa 2 tutakuwa kwenye kituo cha Karisma Katoliki kinaitwa Elene Center ambacho kipo ile TANESCO ya zamani. Basi ukifika pale unakuwa tayari umeshafika.
Kwa mujibu wa maelekezo ya mwenyekiti wa Karismatiki Jimbo Katoliki Iringa, watu wote wa Katoliki tunapaswa kushiriki katika kongamano hii. Na hii ni Jikai TV, Jimbo Katoliki Online TV.